Shekhe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Labda wewe?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Ndiyo.
Allah ametujalia uzima, tunaendelea tulipoishia wiki jana.
Mashallah.
Shekhe, bila kupoteza muda tuangazie hii leo katika kipindi chetu, tutaangazia jambo gani?
Leo katika kipindi chetu tutaangazia mtazamo wa Uislamu juu ya dini.
Na mtazamo wa Uislamu juu ya dini.
Juu ya dini. Naam.
Hii ndio mada ambayo tutaizungumza siku hii katika kipindi chetu cha Ijumaa ya leo. Wewe msikilizaji unaotusikiliza unayo nafasi ya kuchangia kama nilivyokueleza hapo awali. Na Sheikh, bila kupoteza wakati tuanzie hapo kwa misingi au dini ni nini, tukianzia hapo.
Ndiyo. Kama tulivyotangulia kusema kwamba tutaangalia mtazamo wa Uislamu juu ya dini, lakini kwanza tutaanza na kuona maana ya dini kwa mtazamo wa wasiokuwa Waislamu.
Ndio.
Alafu kisha tutaona kwa mtazamo wa Uislamu. Maana ya dini kwa mtazamo wa wasiokuwa Waislamu ina maana mbili. Maana ya kwanza ni imani inayohusiana na mambo ya kiroho baina ya binadamu na Mwenyezi Mungu, au njia ya kuhusiana na Mwenyezi Mungu katika mambo ya kiroho. Maana hii tumeichukua katika kamusi ya Kiswahili sanifu.
Ndio.
Lakini katika kamusi ya Kiingereza maana ya dini kwa mtazamo wa wasiokuwa Waislamu ni imani juu ya kuwepo Mungu muumba aliye muweza na mwenye nguvu juu ya kila kitu, mmiliki wa ulimwengu, anayempa binadamu roho ambayo huendelea kuishi baada ya kifo cha mwili.
Naam.
Hii ni tafsiri ambayo tumeichukua katika kamusi ya Kiingereza. Kwa mtazamo huu tunajifunza mambo mawili.
Ndio.
Kwa mtazamo huu wa wasiokuwa Waislamu tunajifunza mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwa watu wote ambao hawaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, maana yake wao hawana dini.
Dini,
Yaani watu wote ambao hawaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, basi wao wanakuwa hawana dini. Lakini jambo la pili ambalo tunajifunza ni kuwa dini inahusiana na ulimwengu wa kiroho. Inahusiana na ulimwengu wa kiroho tu, kwa maana ya maisha ya akhera, na haihusiani na maisha ya jamii, bali ni suala la mtu binafsi.
ulimwengu wa kiroho.
Kwa hiyo hii ni maana ya dini kwa mtazamo wa wasiokuwa Waislamu.
Naam.
Maana ya dini kwa mtazamo wa Kiislamu, katika Qur'ani neno dini limetafsiriwa kwa maana zifuatazo. Neno dini katika Qur'ani limetafsiriwa kwa maana zifuatazo. Moja, ni mfumo wa maisha. Ni mfumo wa maisha wanaofuata binadamu katika kukiendea kila kipengele cha maisha yao ya kila siku, ya kibinafsi na ya kijamii.
Ndio.
Kwa maana hii, kila kiumbe kina dini. Kwa maana hii ya kwamba dini ni mfumo wa maisha ambao mwanadamu anaufuata katika kuendesha kila kipengele cha maisha yake, basi hakuna yeyote ambaye atakuwa hana dini.
Ana dini.
Naam.
Hebu turejee Qur'ani 3:83. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema, je, wanataka dini isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu na hali kila kilichomo mbinguni na ardhini kinamtii yeye, kikipenda na kisipende? Kwa hiyo na wote watarejeshwa kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwamba watu wanachagua dini isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa viumbe vyote vilivyomo mbinguni na ardhini vyote vinanyenyekea kwake, vipende visipende, vinalazimika kufanya hivyo, na sote tutarejeshwa kwake.
Naam.
Tafsiri ya pili ya neno dini kwa mtazamo wa Uislamu ni siku ya malipo. Ni siku ya malipo. Qur'ani 1:4 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, maliki yaumiddin, ni mmiliki wa siku ya malipo ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, au mfumo wa maisha ya akhera. Yani dini ni mfumo wa maisha ya akhera.
Akhera
Lakini tatu, maana ya dini kwa mlengo wa Qur'ani ni mila na desturi. Neno dini lina maana ya mila na desturi zinazofuatwa na jamii ya watu.
na desturi.
Qur'ani 109 aya ya 6, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lakum dinukum waliyadin, kwa maana ya kwamba nyinyi makafiri mna dini yenu na mimi Muhammadi nina dini yangu. Sawa, kwa maana ile ile ya ile mila, utaratibu wa maisha, nyie mnao wa kwenu na mimi. Na hii alikuwa akiwaambia wale Makuraishi wa Maka wakati walipomtaka, baada ya kuwa yeye anatangaza aabudiwe Mungu mmoja. Wao wakasema, sasa Muhammadi, sisi tulishazoea tuna masanamu yetu kama 300 na yapo tunayaomba, wewe unatuambia Mungu mmoja. Sasa hili jambo mbona litakuwa gumu, alafu utatupotezea heshima zetu.
Ndio.
Sasa hebu basi siku ya Jumapili uje kwetu tufanye ibada kwa pamoja, na siku ya Ijumaa tutakuja kwako tutafanya ibada kwa pamoja. Ndo akawaambia lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu.
Dini
Lakini pia tukiangalia sura ya 18 aya ya 20, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba kwani hao wakikujieni mlipo watakupigeni mawe au watakurudisheni katika mila, kwa maana ya dini. Watakurudisheni katika mila kwa maana ya dini yao, hapo hamto faulu abadan. Yani mkirejea kule ambako wanakutakeni mrejee, basi mtakuwa nyinyi ni wenye kushindwa na hamto faulu tena. Lakini kutokana na Quran 3:83 tunajifunza kuwa moja, ulimwenguni kuna dini nyingi sana, kwa maana ya mifumo mingi ya maisha. Yaani tunajifunza kwamba duniani kuna dini nyingi sana kwa maana ya mifumo ile ya maisha zinazofuatwa na binadamu.
ndio mifumo ya maisha.
Lakini dini iliyo sahihi ni ile inayofuata na maumbile yote. Dini iliyo sahihi ni ile inayofuata maumbile yote. Lakini jambo la pili ambalo tunajifunza kuwa mfumo wa maisha unaofuatwa na maumbile yote ni Uislamu. Mfumo wa maisha unaofuata maumbile yote sawa, maumbile yote ni Uislamu.
Naam.
Jambo jingine ambalo tunajifunza, mwanadamu anaruhusiwa kufuata dini yoyote ile. Mwanadamu anaruhusiwa kufuata dini yoyote anayoipenda, lakini umbile lake kama maumbile mengine halihiarishwi, yani umbile lake halihiarishwi ila kufuata dini ya Uislamu. Kwa maana yeye mwenyewe anaweza akafuata dini yeyote, lakini lile umbile lake linalazimika kufuata Uislamu. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kwamba basi elekeza uso wako katika dini iliyo sawasawa. Elekeza uso wako katika dini iliyo sawasawa. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Naam.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, yaani dini ya Kiislamu inayowafikiana barabara na umbo la binadamu. Kwa hiyo Uislamu ndio ambao unaendana na umbile halisi la mwanadamu. Jambo jingine ambalo tunajifunza ni Uislamu ni mfumo wa maisha unaofungamana na kanuni na sheria za Muumba ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili watu waendeshe maisha yao ya kibinafsi na ya kijamii sambamba na maumbile yaliyowazunguka katika maeneo yao. Lakini jambo jingine ambalo tunajifunza la mwisho ni kuwa ni lazima iwepo siku ya malipo. Ni lazima iwepo siku ya malipo ili watu wahukumiwe na muumba wao na kulipwa kutokana na uamuzi wao wa kufuata dini waliochagua.
Naam.
Kwa hiyo nadhani tumeona kwamba dini ni nini kwa mtazamo wa wasiokuwa Waislamu, lakini pia tumeona dini ni kitu gani kwa mtazamo wa Uislamu. Nadhani tupate watu kuchangia kwenye hili ili tuweze kuona tunafahamu vema maana ya dini.
Naam, Sheikh.
Naam.
Sheikh Yakini huyo akitujuza maana ya dini kwa misingi ya Uislamu, lakini pia ameizungumza maana ya dini kwa misingi ya wasiokuwa Waislamu. Kama unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza kabisa, hii ni Site FM inayokutangazia kutoka Namtumbo, Ruvuma, Tanzania. Kipindi hewani ni AL HIDAYA, kipindi ambacho kinaangazia mawaidha mbalimbali ya Kiislamu, na wewe unapaswa kujifunza Uislamu ni nini, unatakiwa ufanye majambo gani, na pale ambapo unakuwa na changamoto ya kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali, basi nafasi unayo ya kuandika ujumbe mfupi wa maandishi ukiuliza kile ambacho unatamani kukijua zaidi kupitia 0743666622. Hiyo ndio namba ya simu ambayo unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi wa maandishi ili uweze kuuliza maswali hapa, na Sheikh Yakini atakuja ayapatie majawabu na wewe uweze kufahamu yale ambayo yanakutatiza. Lakini pia kurasa zetu za mitandao ya kijamii zitatuunganisha pamoja sisi na wewe, na wewe uweze kuuliza maswali yako na kupata majibu pale. Kama nilivyokujuza pale Facebook tunatumia jina la Site FM Radio. Jiunge na ukurasa wetu huo, like, to follow, lakini pia andika ujumbe wako hapo, nitakuja kusoma. Lakini pia pale Instagram ni Site FM Radio. Hiyo ni kurasa nyingine ya kwetu sisi, bila kusahau pale X ama Twitter ni Site FM Radio. Ungana nasi huko, uliza maswali yako, tutakuja kuisoma hapa na Sheikh Yakini atakuja kutoa ufafanuzi mzuri kabisa. Mimi ni Sheikhani Mzaina.